Meneja wa kiwanda cha maji tiba cha hospitali ya Kairuki Pharmaceutical Limited, Helen Magita, amesema ujio wa kamati ya bunge ya afya ya jamii ya bunge la Zambia utachochea uzalishaji wa vifaa tiba zitakazotosheleza soko la nje na ndani ya nchi. Magita amesema hayo mkoani Pwani wakati wa ziara ya kamati hiyo ya bunge la Zambia kwenye kiwanda hicho kwa ajili ya kujifunza kupitia viwanda vinavyozalisha vifaa tiba kwa uwekezaji wa ndani.
Tumetembelewa na kamati ya bunge la Zambia, kamati ya afya, ambayo wamekuja kujifunza ni jinsi gani wanaweza kuwekeza katika viwanda vya dawa hasa vya wazawa wenyewe. Kwa sasa tunatengeneza maji tiba ambayo ndio hizi drip zinazotumika hospitalini, lakini pia na dawa nyingine za antibiotic ambazo katika aina hiyo ya maji tiba. Ujio huu hawa wabunge unaweza kutunufaisha. Kwanza kabisa tutaanza kupeleka dawa zetu kule Zambia kwa sababu uwezo wa kiwanda wa kuzalisha chupa hizi milioni 55, asilimia 60 tu inatosheleza soko la Tanzania. Kwa hiyo asilimia 40 ni kwa ajili ya kupeleka nchi za nje, hasa nchi za SADC na Afrika Mashariki. Kwa hiyo Zambia ikiwepo mojawapo, pia tutaanza kupanua wigo wa kupeleka bidhaa zetu huko. Changamoto hazikosi popote, lakini changamoto nyingi ni za kidunia kama zote, kwamba tuliathiriwa sana na hii corona. Kiwanda hiki ilikuwa kianze kufanya kazi mwaka 2019, lakini kwa sababu ya hiyo corona na nini tumeweza kuanza mwaka 2022. Lakini changamoto nyingine ni soko. Bado tunafanya importation nyingi ya dawa, lakini kwa vile sasa tumeanza kuzalisha hapa nyumbani, basi sisi wenyewe tukiweza kununua cha nyumbani, kujenga cha nyumbani, tutaweza kuendelea mbele na hatimaye kuinua afya ya taifa zima la Tanzania.
Kiongozi wa msafara wa kamati hiyo, Dr. Christopher Kalila, amesema uwekezaji uliofanywa na hospitali ya Kairuki ni chachu ya maendeleo ya taifa ambayo itasaidia kupunguza utegemezi wa vifaa tiba kutoka nje ya nchi, hususan mataifa yaliyoendelea.
We have undertaken a tour to the United Republic of Tanzania. As you know, Zambia and Tanzania enjoy deep and cordial relationships. These relationships date back all the way to the days of our founding fathers, Julius Mwalimu Nyerere and Kenneth David Kaunda. So Tanzania to us is basically like our second home. So we are here as a committee of the National Assembly on a benchmarking tour. We are benchmarking the environment in both countries for local pharmaceutical manufacturing. In other words, we have come here to learn how Tanzania is dealing with the issue of making medicines locally. As you are all aware, most of the medicines, particularly in our country, are imported from India, from China, from South Africa, and from Europe. And for many years it has been like that. And we now believe that it's high time we began to make some of these products locally ourselves, because we saw and learned from the last peak of the COVID outbreak, where most countries in the world were locked up. Yeah, we are locked up. There was severe restriction of movement of people and goods. And the effect of that was that, of course, we were not able to get most of our imports some time. In some cases, basically, it was most difficult to get some of these products. But not only that, we also believe that if we make these products ourselves, not only in Zambia, but even here in Tanzania and many African countries, this is going to be a very right step, because it takes time currently to get the goods all the way from India and these places to come and reach here. And sometimes when you have quality issues, you can't walk as it is to this industrial area. You can walk here and check on some of the issues that arise out of quality. But we believe that also if we promote a thriving manufacturing industry, it can also be a vehicle for job creation, especially for you, our young people who are graduating with some of these skills in the scientific arena. We also believe that as an African continent, it's a huge market. You have all heard about the Africa Continental Free Trade Area, where we are encouraging intra-Africa trade between one country to the other. So we want to see what is the environment For investment in the pharmaceutical industry here in Tanzania. Sorry about that. What are the policies that are in place to support the manufacturing of local medicines in Tanzania compared to what we have in Zambia? And so we have come here. First of all, we want to thank you, the people of Tanzania, our brothers and sisters, for the warm welcome, our colleagues in Dodoma. This is the so-called SADC procurement pool, which is being promoted, and that is the way to go.
Kiwanda cha maji tiba cha hospitali ya Kairuki Pharmaceutical Limited kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 55 za maji tiba kwa mwaka. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online. Mimi ni Emmanuel Samuel.